Halo? Khubindu biliyo umanye mundu wenyu aliyo. Muli. Lwenulu munye muli bandu banje, muli batende banje, muli bandu ba Kabinjari. Nikhureba uti utukhe si ubula khunyola waburumikhire sinjitya. Lwamwichano munini mutoka. Shimuchenditsa khubilenge. Amwitse khulachela na munye. Hano shali himbi. Ya khabili, nataka mjue na nataka kuelimisha. Na hii labda mwingine hatawahi sema. Maana ya kiti ya ubunge ni kitu muhimu sana. Mtu akiwa mbunge, ofisi yake ya CDF na yake ya bunge inaandika watu 120. Bandu 120. Abana 30, 40 mbula khurulitsa hangano, hangano ni mbula khutora. Amule. Zinafasi zingine 25. Hiyo ni moja. Jambo lingine, vile mnasikia polisi, watu wanaenda kukimbia kule Hamisi. Ukiwa mbunge unapewa barua 5 ama 10. Abandu benyu babula khutsia khu polisi. Luranga bakhola recruitment ya army, mbunge unapewa barua. Nishili khwenza undi oyo, nishili khwenza ishiru, nishili khwenza itabwa. Mambe manyi, mama Rai, mwana wanyola shiyenyakhu ikasi. Muli. Mambe manyi, amachi. Uli ni mwana kekhana abe nanyola ikasi. Khuni indi nacho tsikhanu, tsibaka shindala khanu, tsibili khumbana ilwanyi eyo. Mumbulitsa bulayi? Hiyo ndio maana ya kiti ya ubunge. Na sasa mimi nataka kuambia, pia hiyo ubunge, wala mama wajane nimesema, iko pesa ya CDF. Silingi vyote balanga ya CDF sio kurungira wale ambao hawajiwezi kulipa SHA. Ama mwenyewe barungira CDF inalipia nini? Sasa mimi nimesema hiyo pesa tunaweza chukua milioni 20 tuweke kwa kiti ya kulipia wale ambao hawajiwezi pesa ya SHA. Kunuke hospitali kwa kutipe free free. Mnanisikia? Alafu vile vile vijana wengi hawana kazi. Na mimi nimesema hiyo CDF, mimi sitakimbilia tu kujenga, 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 hapana. Pia wewe unajenga nyumba na huyu mtu atakula nini? Siko njaa. Jenga na pia huyu apate kazi. Nimesema kutakuwa na kazi mtaani ya CDF Hamisi. Ili mama akifanya mwezi 2, mwingine anachukua 2, hivyo hivyo. Hello? Hivyo hivyo mpaka kila mtu anapata kitu kidogo kidogo kidogo. Sasa mimi nataka kuwauliza, kabla sijaanza kuzunguka hii area yangu ya Banja na area ya West, mimi nataka nyinyi mnipe mkono. Kuni injenda mula kumulolirimo imukongo. Muulire. Mimi nataka kuuliza nyinyi, mnanikubalia nitafute hii kiti? Kwa mama. Pesa ya? Huyu ni mtoto ya nani? Anaomba pesa hospitali. Huyu ni mtoto ya nani huyu? Mama ako wapi? Mama, hapana ogopa, kuja. Mtoto amekuombea pesa hospitali. Mimi napea mtoto shilingi 1,000 atulize nyoyo. Wamama hoye! Wamama hai! Wamama hoye! Wamama hai! Haya, haya, bali nisikie. Wamama hoye! Mimi nauliza nyinyi, wamama, nyinyi ndio mnabeba mimi kwa mgongo. Nyinyi ndio mnabeba mtoto akiwa kwa tumbo miezi 9. Wewe ndio unaenda theater kuzaa ama unazalia nyumbani mtoto. Nyinyi ndio mnajua uchungu ya mtoto. Wamama, nyinyi mkinikubalia nitatafuta hii kiti. Wamama, mmenikubalia nitafute hii kiti? Wazee, wazee, mnanikubalia nitafute nilete? Wazee, mmekubali? Gen Z, Gen Z, Gen Z hoye! Gen Z hoye! Gen Z ria! Gen Z tialala! Gen Z, mnanikubalia nitafute hii kiti nilete? Haya, Kama nyinyi wote mtakubali, mimi nataka watu wangu mniekelee mkono, nitembee na amani, nitafute kiti. Mimi hii vijana ni nini? Kwa mama hoye! Sasa watu wote mimi naona hapa mmekubali. Naona nyinyi wote mmekubali. Sasa mimi nataka kuomba kitu moja kwenu. Nataka tu mniekelee mkono, nitembee na amani, nitafute kitu nilete tukule. Si ndio? Hebu wekelea mimi mkono jameni. Wekeleeni mkono kwanza. Wekelee mkono. Wekelee mkono. Haya, piga vigelegele wa mama. Sasa safari ya kuzunguka Banja imeanza. Safari ya kwenda Tabua imeanza. Safari ya kuingia Chepkoyai imeanza. Safari ya kuingia Gisambai imeanza. Si ndio? Ili tuweke watu wetu pamoja. Si ndio? Basi.